Pia inarudi kwenye swali ambalo aliuliza Edson na pia jibu ambalo nilimpa kwamba wakati upo unaingiza kipato bado jitahidi kujifunza skills mpya, vitu develop skill ya aina fulani, yani taaluma, jifunze kufanya kitu fulani ambacho pia unajua kinaweza ikakusaidia kwa namna moja ama nyingine. Usibaki kwenye ile taaluma yako peke yako. Na pia unapokuwa ndani ya kazi kama umeajiriwa, jifunze namna ile kazi ya kila namna operations za ile kampuni labda ulioajiriwa ama organization inavyokwenda. Ni vizuri kujua zaidi ya kile ambacho umeajiriwa kufanya, kwa sababu hiyo inakusaidia zaidi kuwa more valuable kwa yule mtu aliyekuajiri, na pia inakusaidia wewe kwa kujenga skills ambazo otherwise unakuja kwenye muda kama huu utazitumia in case kipato chako kwa njia ya mshahara kimekata kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hiyo ni muhimu pia.